Kweli kumwangalia hivi ana donda kubwa kabisa, maana alimchoma kisu kwenye paja.
Tukashindwa kuelewa hivi ni nani aliyeingia humo ndani, kwa sababu alimwambia hivi, wewe kuanzia leo ni mke wangu.
Amani kama amani hatuna. Yaani hatulali. Ukiambiwa mtu anakesha anaangalia movie kwa ajili ya kulinda usalama wake, kumuogopa teleza, ndo njia ambayo tunaitumia kwa sasa hivi.
Hakukubali mpaka akamshika shingoni. Alipomshika shingoni kawa furumai hapo, mpaka walipofungua milango wale watu ndipo akakimbia. Lakini kukimbia kwake nilikuwa namuuliza yeye, akawa anasema hamumuoni huyo anaenda.
Naam, mtazamaji wa News Update Media, ikiwa ni siku ya pili mfululizo juu ya mkasa wa mwanaume anayefahamika kwa jina la Teleza, ambapo jana tulikuripotia taarifa hii katika mtaa wa Kishila ikizungumzia mwanaume huyu ambaye amekuwa akisumbua wanawake na mara nyingine akisadikika kuwabaka. Leo hii tupo katika mtaa wa Nyahingi uliopo katika kata ya Mkolani katika wilaya hii ya Nyamagana jijini Mwanza, ambapo nyuma yangu kama unavyoona ni chumba ambacho mwanaume huyu aliweza kufanikiwa kuingia na kumkuta mwanamke ambaye alikuwa amelala peke yake, na katika lengo la kutaka kumbaka akashindwa na akaishia kumjeruhi na kisu baada ya juhudi ambazo alizifanya mwanamke huyu katika harakati za kujiokoa. Tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashuhuda au majirani katika mtaa huu, katika nyumba hii, ili waweze kuzungumza kile ambacho wamekishuhudia.
Kwa majina anaitwa Christina Obedi.
Mkazi wa
Mkazi wa hapa mtaa wa Nyahingi, kata ya Mkolani.
Hebu tueleze namna ambavyo tukio hili limetokea na mpaka hivi sasa.
Yaani tukio jinsi lilivyokuwa, ilikuwa ni kama ni juzi tuseme. Kwa sababu hiyo siku mimi nilisikia kama kelele, mtu anaomba msaada. Ila jinsi alivyokuwa anaongea, jamani kuna mtu ameingia humu ndani nisaidieni. Hasa nikahisi labda kama nipo ndotoni. Nikahisi labda naota. Nilivyosikia tena mara ya pili ikabidi niamke. Nilivyoamka ndani kwangu ni humo. Nikatoka nikakimbia kuja sebleni, nikafungua pazia nikaangalia, nikaona mbona kama giza. Kelele ya tatu tena. Nikarudi ndani, nikakimbia nikamwamsha mume wangu kwamba amka, kuna mwizi hapa nyumbani. Akaamka. Yaani hakuchukua muda mrefu, alivyoamka bado na huyu alikuwa anaendelea kupiga kelele. Alivyofika, hasa kuna majirani tulikuwa wengi, tulioamka tulikuwa ni wengi. Ni kama wote. Hasa ile tunafungua milango. Yaani ingekuwa ni kama ni mtu wa kawaida, ile tunafungua mlango tungemkuta, tungesikia hata kishindo kwamba mtu anakimbia. Lakini hatukusikia kishindo wala nini. Kwa hiyo hatuelewi kwamba huyu mtu ana dawa za namna gani.
Baada ya kuamka sasa na kumkuta muhanga wa tatizo hili, mlimuona yupo katika hali gani?
Muhanga alikuwa kwenye hali mbaya kwa sababu alijeruhiwa, alichomwa kisu sehemu ya pajani. Tukatengeneza dawa hapo, tukachemsha maji ya moto, tukawa tumemkanda. Basi tukasema kwamba tumpeleke hospitali. Tukatafuta usafiri hapa, kuna jirani yetu ni bodaboda, tukamuomba, akawa amempeleka hospitali ya wilaya hapa Butimba. Baada ya kufika Butimba, huduma zikakosekana, madaktari hawakuwepo. Kwa hiyo akarudi tena. Alivyorudi wakampeleka hapo Mkolani, kuna hospitali moja inaitwa Mwembe Dodo. Akawa amepelekwa pale, na maana akapatiwa huduma pale, akafungwa fungwa bandage, akapewa na dawa za kutumia. Mida ya saa 2 akawa amerejea nyumbani.
Labda pengine mara baada sasa ya matukio haya mpaka hivi sasa anaendeleaje?
Kwa sasa anaendelea vizuri. Juzi alikuja mume wake, lakini jana hiyo akawa ameondoka naye. Kwa hatujui labda wameenda hospitali au wameenda wapi, kwa hicho ndo hatuelewi mpaka sasa hivi.
Mmefanikiwa kuzungumza naye labda pengine kwa simu au mawasiliano yoyote?
Kwa mimi hapana, labda kama ni majirani wengine wameongea naye.
Mara baada ya tukio hili sasa, nyinyi kama majirani na watu ambao mpo katika nyumba hii ambayo tukio limefanyika, mmelipokeaje na hali ipoje mpaka hivi sasa kwenu?
Yaani sisi tumelipokea vibaya kwa sababu amani kama amani hatuna. Yaani hatulali. Ukiambiwa mtu anakesha anaangalia movie kwa ajili ya kulinda usalama wake, kumuogopa teleza, ndo njia ambayo tunaitumia kwa sasa hivi. Lakini yani hatuna amani, tuna hofu, tunaogopa sana. Kwa sababu angekuwa anaingia kwa njia ya kawaida, unasema kwamba naweza nikajihami nikawa na silaha. Lakini anaingia kimiujiza, anatoka vizuri, atafungua mlango anatoka. Ila anapotoka tu akifika mlangoni hautamuona. Kwa hiyo sisi jamani tunaomba tu watusaidie. Hii hali tulionayo ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Rehema Alfonsi, Mimi ni mkazi pia wa hapa. Hilo tukio lilitokea ilikuwa juzi majira ya saa 10. Tumelala tu tukasikia kelele, jamani nisaidieni, nisaidieni, kuna mtu humu ndani. Baada hapo tukawa tumetoka nje wapangaji wote. Baada ya kutoka nje huyo mtu hatukumuona kiukweli. Lakini akabaki tu analalamika, analalamika. Alipotoka nje akasema amenijeruhi, amenijeruhi. Kweli kumwangalia hivi ana donda kubwa kabisa, maana alimchoma kisu kwenye paja. Baada hapo ndo majirani tukaanza kumfanyia pale huduma ya kwanza. Baada ya huduma ya kwanza akachukuliwa kupeleka mpaka hospitali. Hospitali huko alivyorudi kama jioni yake, baba mwenye nyumba tukawa tumeweka kikao cha wapangaji. Kikao cha wapangaji tukawa tumejadili tuwe tu makini linapotokea tu swala kama hilo hapo, tumesikia mwenzetu anapiga kelele, tuwe wa kwanza kufanyaje kutoka nje. Au hata kama mtu unasikia uoga kutoka nje, unapigia tu hata kelele humo ndani kwa ndani. Ndio kilichojiri.
Hali ipoje kwa sasa mkiwa mmekaa kwenye hii nyumba kwa sasa, kutokana na hichi ambacho kinaendelea, hali ipoje?
Kwa sasa hivi hali sio nzuri, hali ni mbaya. Maana kuanzia hiyo juzi watu tuna hofu, tuna wasiwasi mkubwa. Kwa hiyo yani wengi wetu hapa ni ile tunakaa tu muda mrefu tu tuko macho, labda unakuta mtu unalala tu mchana ili usiku ukawie kulala upoteze poteze muda. Kiukweli hali sio nzuri. Tunaomba jamani mtusaidie, hali sio nzuri kabisa.
Kwa serikali unaweza ukawaambia nini katika kuhakikisha hili jambo linadhibitiwa?
Kwa serikali hawezi wakashindwa, maana serikali yenyewe na mkono mrefu. Maana hata huyu mtu sijui tuseme anaingia kimazingara, anatoa kimazingara, hatuwezi kujua. Kwa hiyo serikali pia tunaomba itusaidie kwa hili jambo. Limekuwa ni changamoto kabisa kwetu.
Kwa jina naitwa Sada Nunu, naishi hapa nyumbani. Sasa siku ya tukio lilivyotokea, kwa kweli sisi tunaomba Tanzania itufanyie uchunguzi kupitia hili tatizo, kwa sababu tuna watoto wadogo wadogo hawajitambui, wakipatwa na hili tukio kwa kweli linasikitisha sana. Tunaomba serikali itusaidie.
Mtazamaji wa News Update Media, mara baada ya kuzungumza na wapangaji katika nyumba hii, na hapa nimepata fursa ya kuzungumza na mama mwenye nyumba ili aweze kueleza kwa uzuri tukio hili namna ambavyo limetokea. Mama, kwanza ungetutambulishia jina lako ili tuweze kukufahamu.
Mimi ni Angelina Stefano, ni mama wa mji huu. Sasa huyo mama aliingiliwa usiku, usiku kabisa, siwezi kuelewa hivi ni muda gani. Sasa tulisikia anapiga kelele, tukasema hapa wanapiga kelele ni kwa nani? Huyo mzee akasema hivi, hebu angalia yako. Nikaangalia dirishani, nikasikiliza, nikaona kumbe ni hapa. Tukaanza sasa kutafuta nguo tuje hapa, tukakuta sasa hawa wenzetu wameshatoka wako hapa. Tunauliza, vipi mama? Nimeingiliwa na mtu humu ndani kanichoma kisu. Nikamwambia hivi, nendeni madawa hapo mje mmuwekee, alafu mpeleke hospitali. Sawa, tukakaa sasa hapa nyumbani tunamkanda kanda, wakampeleka hospitali. Basi akatibiwa, alipotibiwa akarudi. Jioni tukafanya kikao cha kuzungumza na hao wapangaji. Vipi nyie wapangaji, si tuna mchango wetu wa kujichangia mtu akiumia. Basi tukaanza sasa mchango wetu wa kujichangia na kujiuliza hivi, hapa tumepata nani wa kuja kutuonea hapa? Tukawa tunasema hivi, labda Christmas, kwa sababu Christmas vibaka wengi wanatembea. Sasa tukashindwa kuelewa hivi ni nani aliyeingia humo ndani, kwa sababu alimwambia hivi, wewe kuanzia leo ni mke wangu. Akasema unasemaje?
Alisema huyo baba akiwa anamwambia huyo mama.
Akiwa mnamwambia huyo mama, mama naye akajibu unasemaje? Nasema kuanzia leo uwe mke wangu, ukikataa takufanyizia nitakavyokufanyizia. Basi na yeye akamshika shingoni. Alipofunua tu hivi chandarua akamshika shingoni. Kumshika shingoni akakosa sasa nguvu, wakang'ang'ana naye sasa anapiga kelele. Alipomshika shingoni sasa mkono sijui alifanyaje, akamchoma sasa kisu. Alipomchoma kisu akakoswa nguvu, likatoka sasa. Na sisi tukaja sasa hapo, yeye akawa anasema hamjakutana nalo, hatujaliona. Tukapekua pekua huko kwenye mahindi, hatujamuona huyo. Tukaendelea sasa na huyu mama.
Kumpeleka hospitali na kurudi mpaka wa leo tuko hivyo, tulikuja wapangaji wote mpaka wa leo tuko hivyo sasa. Na tunasikia kwa watu wengi hivi na mahali fulani limeshika mtu, limemkata mkono. Sasa tukasema labda li nani sasa hilo?
Neno lako ni lipi kwa serikali katika kuhakikisha linawasaidia katika jambo hili?
Watusaidie kwa kweli, hatulali siku hizi. Mchana hivi tunalala, lakini usiku kila mtu anaangalia mvi, lakini wale hatuna mvi. Tuna inama tu hivi, lakini huko chonjo tu.
Poleni sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa News Update Media, huyu ndio mzee Nunu Ng'wangu ambaye ni mmiliki lakini pia ni mkuu wa nyumba hii, ambapo tumepata fursa ya kuzungumza naye hapa machache kulingana na kile ambacho kimetokea katika nyumba hii. Babu, kwanza utuambie majina yako ili mtazamaji aweze kukufahamu vizuri, lakini pia utuambie kile ambacho kimetokea.
Mimi kwa jina ninaitwa Mzee Nunu Mwangu Kipanda. Naitwa Mzee Nunu Mwangu Kipanda. Mimi ndio mwenye mji wa hapa, lakini siku ya tarehe hivi, siku leo tuna uchaguzi, kesho yake niliingiliwa. Aliingiliwa mpangaji wangu na mtu, lakini hatukumtambua. Alipika mayowe muda wa saa 10 kasorobo. Niliangalia mimi wakati anapika mayowe ilikuwa saa 10 na dakika 45. Basi tulifungua kukimbia pale na wenzangu niliwakutapo, kwa sababu mimi kuamka kwangu kulikuwa kwa shida. Nikawakuta wapo, nikawauliza, wakasema sisi kwa kweli tumemsikia huyu mama anapiga kelele. Basi nikamuuliza eti vipi? Mimi ameniingilia, kataka kuingia kwenye chandaruba, ndipo nikapiga kelele, ananiambia wewe nyamaza, kuanzia sasa unakuwa mke wangu leo. Basi hakukubali mpaka akamshika shingoni. Alipomshika shingoni ikawa furumai hapo, mpaka walipofungua milango wale watu ndipo akakimbia. Lakini kukimbia kwake nilikuwa namuuliza yeye, akawa anasema hamumuoni huyo anaenda huyo, lakini haonekani. Nikaangalia mlango ulikuwa sawa, haukuvunjwa, kama mtu amefunguliwa tu hivi. Basi ndio hilo tu.
Na mara baada ya hapo sasa, wewe kama mwenye nyumba mmeweka utaratibu gani kuhakikisha ulinzi na usalama unaimarishwa katika nyumba hii?
Mimi niliwaita wapangaji kwa siku hiyo hiyo, tukaanza kujadiliana tufanye nini. Mimi nilipiga ripoti, lakini mpaka kwa mjumbe mwenyekiti nikawapigia, na mwenyekiti nikampigia, na yeye nikamjulisha, kwa sababu hatukumkamata yule. Kawa tunasema tu tukampeleka huyu mama huyu hospitali, kaenda kushonwa. Usiku huo huo, kama unakwenda kama asubuhi asubuhi hivyo, basi akatibiwa. Nikawaita tu wapangaji wote tufanye utaratibu gani, tukajiwenza, tukawa kwamba tuweke ulinzi tu wa kuwa tuwe chonjo, mtu anunue filimbi na nini, hilo tu. Lakini huyo tulimuona kweli, lakini nikaanza na kusikia kwamba sehemu fulani aliingiaka huyo lakini mpaka sasa hivi mi naomba tu labda ulinzi utusaidie, watusaidie wale wa serikali. Lakini mimi kwa kweli sisi tunajilinda hapa, lakini kwa sababu mtu hajulikani kama jini au kama yani mtu ambaye haonekani mtu, basi tu huwezi ukasema sana.
Pengine mpangaji huyu ambaye amepata majanga haya kwa sasa yupo wapi na una taarifa naye?
Kwa sasa alikuwepo, Lakini kuanzia leo nimemuuliza mama akasema kwamba hayupo, hakuniaka.
Sawa, neno lako pengine kwa serikali juu ya mambo haya.
Neno langu la serikali labda watuwekee ulinzi na sisi tukiwa tunajilinda, lakini muhimu utokee sauti kwa serikali, labda yenyewe ndio, kwa sababu ndio mlinzi wetu.
Mtazamaji wa News Update Media, nyuma yangu kama unavyoona ni mlango wa chumba cha mwanamke huyo ambaye aliingiliwa na mwanaume anayefahamika kama Teleza, lakini hapa hakufanikiwa kwa lengo alilokuja nalo, lakini mwisho aliishia kumjeruhi na kisu. Tumebahatika kuzungumza na mwanamke huyu kwa njia ya simu, lakini hatukumkuta hapa, na ametuahidi siku ya Jumatano tutakutana naye kwa ajili ya kutueleza yale yote ambayo yalijiri siku hii ambayo tukio hili lilitokea. Hii ni News Update Media, endelea kuwa pamoja nasi, tutaendelea kukuletea matukio haya ikiwa ni siku ya pili sasa mfululizo kwa matukio haya kutokea katika jiji hili la Mwanza. Mimi ni Elia Jackson Lupembe, nyuma ya kamera ni Dice TZA. Bye bye.